Guidance inafaa itoke kwa mzazi na pia inafaa itoke kwa state. State inafaa iweke direction vile watoto wanafaa watumie internet, kwa sababu tukiwacha watoto watumie internet bila kuwapatia guidance pale kwa internet, kwa hiyo utandawazi mnaita utandawazi, hiyo network ya internet which gives information. Pale ndani kuna information, pale ndani kuna games, pale ndani kuna communication, pale ndani kuna sharing of different kind of information. Kusipokuwa na guidance ama kusipokuwa na being able to be regulated, hawa watoto wanaweza access information ambayo si nzuri kwa miaka zao, si nzuri kwa miaka zao. Kwa hivyo mzazi atoe guidance, state itoe guidance, and the community and the society itself itoe guidance, ama itoe even the internet providers, they can be able to give guidance in the sense that wanaweza kuwa na kind of regulation where ukiingia kwa internet unaulizwa uko na miaka ngapi. Ukisema uko na miaka fulani, kuna certain information ambayo itaweza kuwa released pale na kuna information ambayo wataweza ku withhold. Kwa hivyo vile tu nimesema, internet iko na uzuri wake na iko na ubaya wake, iko na advantages na iko na disadvantages, pros and cons. Internet iko na uzuri wake na ubaya wake.
Madam Joyce, before tuangalie the advantages na disadvantages zake, umesema the state have a mandate to make sure that kwamba tuna regulate ya the internet used by these children ambao tunasema ni under 18.
Yes. Yes.
Na vile vile ukasema the society or even the community at large, they have the responsibility. Na ukasema mzazi mwenyewe inafaa amfuatilie ule mtoto. Lakini kuna swali ambayo ningependa tu unijibu kwa kuwa hujanijibu vizuri, kwa kuwa naamini kwamba kuna huyu mzazi yeye hajaitangamana na masuala na intaneti, lakini mtoto wake amepata ule uwezo wa kuanza kutumia intaneti. Wewe kama ungekuwa pale, ushauri gani unaweza patia ule mzazi, ama wakati kama huu, scenario kama inapojitokeza, atafanyaje ule mzazi ambaye kwake hakuwahi kupata ule nafasi ama uwezo wa kutumia intaneti? No, for me I believe that the moment kama ungejua unajua internet vizuri, it will be much easier for you to regulate.
Hapo unasema ni ukweli. By the way, ni ukweli. Kuna wazazi wengi sana hata vijijini ambao hawajui internet. Kuna wazazi wengi hawajui internet. Na kwa hivyo ndio mzazi aweze kuregulate mtoto wake, lazima awe na some kind of information about the internet. Mzazi mwenyewe achukue jukumu. Unajua, hatuwezi acha wazazi tuseme hawa hawajui internet, kwa hivyo tuwaache tu, waache watoto wao wakuwe na internet. Mtoto wako akiwa anacheza na kitu, lazima ujue ni kitu cha aina gani anacheza nacho. Hata akiwa ana grow, lazima ujue ni nini anacheza nayo, mahali anacheza ni mahali pako safe ama ni mahali si safe. Si lazima ufuatilie mtoto? Kwa hivyo wazazi kule vijijini, kama mtoto anatumia kitu ambaye yeye mwenyewe hakielewi, atafute vile anaweza kielewa ama anaweza elimishwa kuhusu hicho kitu, ndio aweze kuguide mtoto wake ama aweze kuregulate.